Ni siku nyingine tena mpenzi mtazamaji, ni kukaribishe katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Kutoka Mamlaka ya Hewa, jina langu ni Ramadhani Omary. Na kwa kwanza tuangalie upepo ambapo inaonyesha upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa katika maeneo ya ukanda wote wa pwani, Ziwa Victoria, Tanganyika pamoja na Ziwa Nyasa. Hali ya bahari pamoja na ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo. Na mifumo ya anga inaendelea kuonyesha viashiria vya uwepo vya mvua katika baadhi ya maeneo, hususan yale ya nyanda za juu kusini magharibi, magharibi mwa nchi yetu kuelekea maeneo ya Ziwa Victoria. Na kwa usiku wa leo, matarajio ni kwamba maeneo yanazunguka Ziwa Victoria pamoja na magharibi mwa nchi yetu yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Na maeneo mengine nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Na kwa siku ya kesho, maeneo yanazunguka Ziwa Victoria, magharibi mwa nchi yetu, nyanda za juu kusini magharibi yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Kwa maeneo ya pwani yetu ya kaskazini, mkoa wa Tanga, Dar es Salaam, Pwani pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba, kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Na sasa tupate utabiri wa siku nne zijazo kwa baadhi ya maeneo hapa nchini. Kwa mkoa wa Dar es Salaam tunatarajia mvua katika baadhi ya maeneo hususan tarehe 31 na tarehe 1 mwezi wa 11. Kwa mkoa wa Dodoma vipindi virefu vya jua vinatarajiwa. Na mkoa wa Mwanza mvua na ngurumo zinatarajiwa katika baadhi ya maeneo. Kwa mkoa wa Kilimanjaro vipindi vya jua vinatarajiwa. Mkoa wa Mbeya tunatarajia mvua hususan tarehe 1 mwezi wa 11. Na mkoa wa Morogoro tunatarajia vipindi vya mvua katika baadhi ya maeneo hususan tarehe 31 mwezi wa 10 na tarehe 1 mwezi wa 11. Na kumalizia kwa mkoa wa Arusha tunatarajia vipindi vya jua. Na mpaka kufikia hapo, kutoka Mamlaka ya Hewa tuna ziada. Asante kwa kuwa nami na nikuage kwa heri.